Mheshimiwa Naibu Waziri, tukio la leo ni matokeo ya mkakati ambao tumekuwa tunausema wa kwanza uchimbaji mkubwa wa makaa ya mawe, massive coal mining. Maandalizi yamekamilika kama ambavyo tumekuwa tunaripoti kwamba tumesha karabati ile miundombinu wezeshi, barabara, daraja na mgodi wetu wa chini, vyote viko tayari na uchimbaji umeshaanza. Mkataba huu tunaoenda kusaini ni mkataba mkubwa na wa kihistoria ndani ya Shirika la Madini la Taifa. Tunaenda kusaini mkataba wa kuuza tani 60,000 kwa mwezi za makaa ya mawe, na mkataba huu ni wa kipindi cha miaka 5. Thamani ya mkataba huu ni dola za Marekani milioni 108 na zaidi, ambapo ni sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 250 kwa miaka 5, na ni wastani wa bilioni 50 kwa kila mwezi. Huu ni mkataba mkubwa na una manufaa makubwa, sio kwa shirika tu, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Mkataba huu mbali na kuleta mapato ndani ya shirika, lakini unaenda kusaidia pia kwenye mambo ya kiuchumi kama ajira. Kama nilivyotambulisha, yuko mtu wetu wa kusafirisha haya makaa kutoka Kiwira mpaka bandari ya Mtwara, naye yuko hapa leo. Ameshiriki na sisi muda wote wa majadiliano ya mkataba huu na ameshajiandaa, ametuambia ameshaandaa fleet ya magari 300. Mheshimiwa Naibu Waziri, magari 300 kwa madereva wawili kwa gari moja ni takriban ajira za madereva 600. Lakini massive coal kule pia itahitaji nguvu kazi ambayo tumekadiria kuwa na nguvu kazi takriban 200. Kwa hiyo unaona kabisa ni mkakati ambao unaenda kutoa ajira kwa Watanzania zaidi ya 800. Lakini mbali na hilo, kuna mapato kama nilivyosema kwa shirika, kuna mapato kwa Tume ya Madini kupitia mrabaa na ada ya ukaguzi, kuna mapato kwenye halmashauri ya Ileje kupitia service levy. Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi kama Shirika la Madini la Taifa tumekuita leo kuja kushuhudia mkataba huu, tukijua kabisa ni miongoni mwa maelekezo ambayo mmekuwa mnatupa kwamba tuchangamkie fursa ambazo zinajitokeza kwenye soko la ndani na nje la haya madini yetu ya makaa ya mawe. Kwa hiyo leo tumefikia hapa, tunasaini mkataba huu na pia tukuhakikishie kwamba tunaenda kuutekeleza mkataba huu kwa namna ambavyo tumekubaliana kwenye hivi vifungu na kuhakikisha kwamba mbali na kuchukua hizo tani 60,000 kwa mwezi, lakini kulingana na huduma tutakayowapa tunaamini wataongeza hiyo quantity na kuendelea kutupatia fursa nyingi zaidi. Mheshimiwa Naibu Waziri, baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa uwepo wako. Asante sana.
Media is mostly in Swahili. I was just emphasizing the importance of this investment between STAMICO and our investor Absa from Switzerland. And I was telling the audience here that STAMICO has a target of selling over 1 million metric tons of coal annually.
Mwase, it's the very first time that we have such kind of project, and we are really prepared. As he said, it's a multiplied effective project, and we are going to have first employment, secondly, income, and thirdly, we are going to make sure that everything is worked in a proper manner. As the matter of fact, we know how things are, but we are really prepared to make sure that nothing drops down out of our control. This government interest and has been pushed a lot and backed up a lot by Honorable Madam President that we should build up our economy, and that's what we are doing. Having said all those, let me thank everyone who have been participating in the discussion from the very beginning. As we started very far, as Mr. President said, we have been working a long way to achieve this day that we are in the signing ceremony.
So, my friends, we are really prepared and we are ready to begin whatever we are signing in this paper today. Thank you very much.
Excuse me, can you introduce yourself, please?
I'm Mr. Linus Seush, the Managing Director of Drumlin Contractors Limited.
I am delighted to be here in Dodoma in Tanzania as a large sign to this historical contract with the state company corporations. I would like to thank you, Mr. Minister, to join us and on this event, and also thank to STAMICO team under the leadership of Dr. Mawase for their support during the 2 months of negotiations. I also thank our partner in Tanzania, Mr. Walter Miyaki, and the logistic company. I appreciate deeply the job that you made to put one truck on the road each 6 minutes. I took us a few months to discuss and negotiate this business and eventually reach a good consensus, mutual consensus. It is our hope agreed term and in contract are for the win-win of all us. I assure you that we are ready to buy any amount of coal produced by STAMICO as long as they meet the required quality standard. I mean, we can increase the today deal if the market and you can increase the production. Through this business, I believe Tanzania will beneficial by gaining more foreign currency and creation of employment. You understood only with the driver and the logistic how many people will be found a new job, only outside of STAMICO. I expect full support from STAMICO and government of Tanzania to make this business a success. I will work closely with you for mutual benefit on the deal. And again, I thank you for all.